Kĩgongona kĩa ma. Nĩ wega nĩ gũtũtuga Jesũ na kĩheo kĩa muoyo, ũgatũcereria o mũndũ ihinda rĩake. Ngai, twagũcokeria ngatho na twagũtĩa, tũkiuga nĩ tũkuonete Ngai, nĩma nĩ tũkuonete Mwathani. Ithuĩ ti kũigua tũiguĩte ndeto ciaku ikĩĩrwo, nĩ ithuĩ ene wĩkĩire tũgatuĩka aira. Nĩ twauga nĩ wega kĩroko kĩa ũmũthĩ. Amũkĩra ngumo, amũkĩra ũgoci, amũkĩra gĩtĩo Ithe witũ. Ngai witũ, tũragũcokeria ngatho wĩ hau haku hatheru na hamũre. Tukauga Ngai nĩ gũtũririkana tũririkanĩte aingĩ makĩriganĩra. Nĩ ithuĩ wĩkĩrĩte ithabu-inĩ rĩa gũtũũra muoyo, ũkĩmenyaga nĩ aingĩ makiri na magana mathiĩte o ngiri na makariganĩra, kũndũ matakonekana na kũndũ matakaria. No ithuĩ ũgatũhe ihinda rĩa mwanya na ihinda rĩa goro rĩa gũcoka kĩgongona-inĩ gĩaku. Twagũcokeria ngatho, twagũtĩa na twakwambararia. We nĩwe tũngĩrahĩra wiki Mwathani. Angĩ merahagĩra ita rĩa mbarathi na angĩ merahagĩra ita rĩa mbara, no ithuĩ no twĩrahĩrire hinya waku. Tuge ũyũ nĩ hinya wa gĩcoka gĩaku Ngai. Nĩkĩo nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩĩa. Tũingĩrĩte thĩinĩ wa nyũmba yaku tũrĩ na ngatho, tũkiuga nĩ wĩkĩte magegania Ngai witũ. Amũkĩra igongona ritũ rĩa ngatho, rĩamũkĩra Jesũ kuma ũriku wa ngoro citũ thĩinĩ, tũkĩambararia bendera yaku ya ũhotani Ithe witũ, nĩwe ũtũhotanĩire Mũthamaki. Tũtiragĩte kwambara bendera ingĩ cia ũru, nowe Ngai wĩ hinya, nĩwe ũkirĩtie ciothe yaku ĩgathamaka. Nĩ twagũtĩa nĩ gũtwĩkĩra maya mothe, ndũnatwĩkĩre nĩ tondũ wa ũrĩa tũragĩrĩire, nĩ amu tũrĩ ehia mbere-inĩ yaku Jehova, tũkĩarirĩria gũthambio na gũtherio nĩwe. Ĩtĩkĩra kũrutĩra ngoro citũ mwĩrĩ na meciria wĩra Jehova, nĩgetha itherio na ciamũrwo nĩwe Jesũ, ũcoke ũciĩkĩre ũthingu, nĩgetha ũthingu ũkũgucĩrĩria Ithe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesũ. Twĩkĩte maũndũ Ngai witũ tũgakũrakaria, twahoya tu wĩtĩkĩre gũtũiguĩra tha, kuona nĩ ũhingũrĩte moko maku Jesũ nĩgetha ũtũhĩmbĩrie na wendo. Wona twahera Ngai na twacoka na kũrĩ we ũtũrekere, nĩ tũkĩte na kũrĩ we rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na wetĩkĩra gũtũiguĩra tha, ĩtĩkĩra gũtũcokia na kũrĩ we mũtheru wa kĩrĩkanĩro nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Ndũgacũthĩrĩrie mawĩhia na mawaganu maitũ, no nĩ kũnyiha tũkũnyiha twĩgũthaitha Ndemi witũ, ĩtĩkĩra gũthaithĩka Mũthamaki, nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũrekera Ngai witũ. Nĩ wega Mwathani kwĩra gũkorwo nĩ twĩthimĩte, tũkorwo na tũrũgamĩte mũno kana tũrĩ njĩra-inĩ cia ũthingu na ũtheru, no Roho Mũtheru wa Ngai arehe gĩthimi gĩake, tũgakorwo no hĩndĩ twĩ mehia-inĩ. Kristo wa Ngai, tũthambie no tũtherie, na wĩtĩkĩre gũtũiguĩra tha, kuona ũratuonia nĩ ũthũire gĩko, nĩ ũthũire mehia. Ngai wa kĩgongona, ĩtĩkĩra tu gũtwehereria gĩko gĩothe ona mehia mothe Ngai, kũrĩa tũtararĩkĩte mũtararĩko mũũru, ĩtĩkĩra Ngai witũ gũtũiguĩra tha na gũtwenda. Tũrĩire na kũrĩ we Ngai, twĩhĩtie na Kũrĩa kũritũhĩte ĩtĩkĩra kũingĩrĩra, kũrĩa kwĩna thĩna na ruo ĩtĩkĩra kũingĩrĩra Mwathani, wega waku wonekane. Twagũcokeria ngatho na twagũtĩa Ithe witũ. O ũguo noguo twahoera nginya arĩa arwaru, twahoera bũrũri witũ mũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesũ. Kwaria na arĩa marĩ na macira guoko-inĩ gwaku Ngai witũ, we ũciragĩrĩra ngia ciaku, we ũciragĩrĩra arĩa matarĩ hinya, maririkane Jesũ no meke wega. Angĩ merekeire gũtunywo nyũmba, angĩ merekeire gũtunywo maburoti, angĩ merekeire gũtunywo ngari magĩte kĩhoto, monere kĩhoto Ngai witũ. O ũguo noguo twaneana Rũci Wanjirũ guoko-inĩ gwaku, mũririkane tu no gwĩka wega, makĩria mahinda maya gũmĩirwo nĩ macira, ĩtĩkĩra kũingĩrĩra Ngai witũ, nĩ tondũ we nĩwe wakiri wa ma na njaji wa ma. Mũtetere Ngai nĩakũbataire thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesũ. Ngai witũ, nĩ twagwĩta we ũtatoragio nĩ mbara, nĩ tũrĩire gwaku Jesũ. Ngai witũ, watuĩrire gwaku ndũngĩũka na ume moko matheri, tũkĩte na kũrĩ we Jesũ, ndũgetĩkĩre tume moko matheri. Ngai witũ, tũgwate irathimo ciaku Mwathani, ndũgatwagĩre kĩndũ gwaku Mwathani, nĩ tondũ nĩ wagĩra arĩa marĩ aku Jesũ. Kĩrĩa gĩtũbatairie mũndũ rita rĩake, tũhe mũthamaki nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku, narĩo rĩtwa rĩaku rĩtũre rĩgocagwo, rĩtwa rĩaku rĩkumagio. Ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ guoko-inĩ gwaku, twamĩneana na kũrĩ we Ngai, nĩgetha warie na wonekane. Roho Mũtheru wa Ngai thamaka na ũthamaraki, wega waku wonekane Ithe witũ. Tũkiuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Jesũ, tũkwenda kuma tũrathimĩtwo nĩwe, twarĩirio nĩwe na tũgakũigua Jesũ, naguo wega waku ũkorwo hamwe na ithuĩ. Twahoya twetĩkia na ningĩ twacokia ngatho.
Mũtharaba-inĩ nĩho warĩkĩire, rĩu ndĩ mũkũreki, ona korwo ndĩ kĩonje, Mwathani nĩanjĩraga hinya wa gũtorania ũheanagwo nĩwe. Thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩkĩire, rĩu ndĩ mũkũreki. Thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩkĩire, rĩu ndĩ mũkũreki. Asanti sana kwa wale ambao wametuongoza katika kipindi hicho kizuri sana cha maombi. May God bless you so much. Na watendee yaliyo mema. I want us to take a moment of like 1 or 2 minutes. We go before the Lord because of our special needs or our unspoken needs, those things that you cannot tell to any human. Then I want you to take this moment and speak to your God. Na mwenye ambaye anasikia kwenye siri atakusikia na akutendea. Kwa hivyo chukua dakika moja ama mbili, sema jambo ambalo kabisa hauwezi mjulisha mwanadamu, na yule ambaye unajulisha atakusikia na akutendee. Tupige magoti mbele za Mungu na Mungu atubariki.
Tigora Forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen.
Baba wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe wanaotukosea, usitutie katika majaribu, bali utuokoe na ule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu milele hata daima. Amina. Ithe witũ wĩ igũrũ,
Rĩĩtwa rĩaku nĩrĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we, nĩwĩkagwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mahĩtia maitũ ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia. Ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, oro na hinya, oro na kũgoocwo tene na tene. Amen.
Naguo wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo,
Wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru, ĩrogĩa rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen. Amen. Amen.
Mungu awabariki sana na watendee yaliyo mema. Bila kupoteza wakati wowote, tutaomba Iroko tupe nyimbo tatu, tupe nyimbo tatu ambazo hata wale wanatoka asubuhi watasifu wasikie wamesifu. Tuongoze kwa nyimbo tatu Iroshi, alafu tuingie katika mahubiri ya dakika chache, tuende tukitamatisha kipindi cha asubuhi.
Amen. Bwana Yesu anafanya nini? Bwana Yesu anameremeta. Bwana Yesu anameremeta. Tukiimba anameremeta. Tukicheza anameremeta. Bwana Yesu anafanya nini? Bwana Yesu anafanya nini? Bwana Yesu
Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Mwangi na nimeokoka. Kristo ni Bwana, maana ametenda mambo ya maajabu katika maisha yangu. Bwana apewe sifa. Ninawakaribisha katika nyumba ya Bwana ili tukapate kubarikiwa na Mungu. Maana wakati tunakujaga katika nyumba ya Bwana, tunakujaga kutafuta baraka. Bwana apewe sifa. Na hata kukaswa mahali tumelegea. Bwana apewe sifa. Maana shida zinakuwa zinasonga mwanadamu mpaka anakuwa anaanza kuyumbayumba. Haleluya. Lakini kwa vile kama vile mimi husema na sitaiacha kusema hivyo na sitaacha, wakati umekuja katika nyumba ya Bwana, Mungu wa Israeli anasema hivi, kama vile mvua na maji na theluji inatokanga juu mbinguni na inaanguka hapa chini na inatekeleza kazi yake, hivyo ndivyo neno lake linatokanga juu kwake na inatenda kazi yake hapa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakati neno la Mungu linanenwa, neno la Mungu hufanya mambo mingi. Bwana apewe sifa. Neno la Mungu linaweza likaongelewa hapa, ukasikia kama unakatwa. Bwana apewe sifa. Usionage kama wahubiri wanalenga mtu fulani. Kama mimi sasa nahubiri na kutaka mimi niko ndani ya ile maneno nasema. Bwana apewe sifa. Nakuta mimi mwenyewe nimejidunga na ile neno la Mungu. Kwa hivyo wakati utasikia neno la Mungu likikuguza, hakika jua neno Mungu anatenda jambo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo karibuni katika nyumba ya Bwana, maana Mungu ni mwaminifu na mtakatifu. Haleluya. Mungu anasema hakuna siku atawaachilia. So be content of what you have in the name of the Lord. Haleluya. Ile Mungu ameweka katika roho yako, kihifadhi katika roho yako. Haleluya. Maana Mungu ameweka wokovu katika ndani yako. Bwana apewe sifa. Ndiposa mimi nasema be content on what you have. Sababu unaweza ukaanza kutamani mambo mengine ambayo Mungu hajakupea. Haleluya. Naye Mungu, Bwana apewe sifa. Mungu anasema anatusaidia hata wakati tuko na shida. Haleluya. Na kama vile mnajua, Roho wa Mungu anatusaidianga kwa maombi. Saa zile tumelemewa, saa zile tumeshindwa. Haleluya. Mambo katika roho, maana katika roho zetu zinakuanga na ugonjwa zingine ama katika mafikira zetu za kufikiria mabaya. Bwana apewe sifa. Hata saa zingine hujui kama umegojeka, hujui kama roho yako imechafuka. Kuchafuka roho ni kugojeka. Haleluya. Wakati unachafuka roho sababu ya mwenzako ama mwingine, tayari roho yako imechafuka. Wakati unawaza mwingine mabaya ati amekutana alisema, hiyo kichwa akili yako imeharibika. Bwana apewe sifa. Hiyo ni magonjwa ambayo shetani huleta kwa akili na tuifahamu wakati tunakaa. Bwana apewe sifa. Ningetaka tu niseme jambo kabla sijafika mahali nataka, maana nitasoma Romans 8 kuanzia 35, lakini wacha nisome 26 and then we shall continue from there, from that 5. Inasema hivi, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Bwana apewe sifa. Roho ya Mungu ndio anatuombea. Kuna magonjwa, sina kuugua ni ugonjwa. Kuugua magonjwa ambayo hayawezi kutamkwa. Kwa ajili hata huwezi, kwa mafikira zako hujui kama umeharibika ama kama uko na magonjwa katika akili ama katika roho yako. Haleluya. Kwa hivyo Roho wa Mungu ndio anapenya na anaanza kutuombea. Bwana apewe sifa. Tu hatujui kuomba vile inavyotakana. Na ndiposa Roho wa Mungu anaingilia kati kwa yale mambo yako katika roho zetu. Haleluya. Maana hatujui kuomba vile isivyo. Lakini tuendelee kidogo tu hapo 28 anasema hivi: nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Haleluya. Hiyo inamaanisha nini? Mambo yale yote yanakupata inapitanga mbele za Mungu. Na anasema yote yanatendekanga kwa mapenzi ya Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa wale walioitwa. God have God with a purpose. Kwa wale wote Mungu amekusudia kuwaita. Haleluya. Usione umekaa kanisani tu hivi kabla hujaitwa na Mungu. Mungu ndiye amekuamsha na kukufikisha mahali hapa. Haleluya. Kwa hivyo inasema kwa mambo yote yanayotendeka, all things happen to those who love God. Kwa mazuri ama kwa mabaya. Bwana apewe sifa. Na ndiposa anasema kwa wale aliwaita kwa kusudi lake. So God called with a purpose. Kwa hivyo wakati mambo inakutendea, unatendekewa na jambo ambalo linakukasirisha. Ni ishara gani?
Mungu angetaka tu uone ile mambo umeona, umekasirika, lakini umekuwa mtulivu. Haleluya. Popote kile chochote tu unakiona tu kimetendeka kwa machoni pako, umeudhika, umekasirika. Haleluya. Kwa wale Mungu amewaita, mambo yote yanatendeka kwa wema, hata kama ni mabaya. Haleluya. Inatendeka kwa wema wa Mungu. To those who love God, all things are. Inasema namna gani? 28 inasema, and we know that all things work together for good to those who love God, to those who are God according to his purpose. Mungu amekuita na sababu yake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakati wewe umekasirika na umekuwa mtulivu na hata ubebi mtu amekutendea vibaya, hakika Mungu anajua kwa kweli huyu nilimuita kwa kusudi fulani. Haleluya. Ili watu wengine wakiona vile unafanya, kweli wameona umetendewa, lakini kwa vile una behave wanaona kweli huyu mtu nilimuita kukuwa na sababu, na kila mtu ataona mienendo yako na atafuata Mungu wako. Haleluya. Kwa hivyo kwa yote mema na mabaya inatendeka, inatendeka kwa wale wamcha Mungu, wale Mungu aliokoa kwa kusudi lake, for his own purpose. Bwana apewe sifa. Basi 30, wacha ni mchungaji, tutafika mahali. Sijafika mahali pale hapo tutahubiri. Na inasema hivi 31 inasema hivi. Basi tuseme nini juu ya haya yote? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Haleluya. If God is on our side, who can be against us? Bwana apewe sifa. Kama Mungu ako kwa upande wetu, ni nani mwingine anaweza kutudhuru? Haleluya. Hata kama nimekufanyia makosa, hata kama nimefanya nini katika maisha yako, Mungu bado ako katika upande wako. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hakuna jambo lolote linalo kufanya udhike ama ukasirike. Haleluya. Ni kwa nini inasema kadhalika? Kwa sababu ya mambo haya yote, kama mambo inatendeka mbele za Mwenyezi Mungu, kama Roho wa Mungu anatuombeanga, basi kadhalika haya yote yako mbele ya Mwenyezi Mungu, ni nani mwingine anayeweza kutudhuru? Haleluya. Kwa nini wewe unakaa ukisononeka saa yote? Kwa nini saa yote unakaa? You know what? Mungu hatakangi wale watu wakaanga wakiongea, God hates complaints. Wale watu wanashindana wakicomplain that it has been this, this, this. Mungu anakasirika kwa hao. Na ndiposa ukaona wana Wanaisraeli walikaa miaka 40 njiani kwa kukosa kutii Mungu. Maana God hates complaints. Wale watu wananung'unika, Mungu anasikizanga tu, anasikia hao ni kelele wanapiga tu. Haleluya. Kwa hivyo wakati unafanywa jambo lolote usinung'unike. Kana ishara kwamba Mungu ndiye anakuongoza na ako katika upande wako. Kwa hivyo kama Mungu ako katika upande wetu, ni jambo gani linaloweza kutudhuru? Hakuna ni jambo lolote. Basi sasa mchungaji, tusome mstari wa 35.
Katika kitabu cha Warumi 8 mstari wa 35, samahani, inasema hivi, Romans chapter 8 verse number 35. Ni nani awezaye kututenga na upendo wa Kristo? Je, ni taabu au dhiki au mateso au njaa au ukosefu wa nguo au hatari au kifo?
Haleluya. Paulo alikuwa ananenea wale watu walikuwa Roma. Bwana apewe sifa. Lakini alikuwa anawauliza, ni nani atakayeweza kututenganisha na upendo wa Yesu Kristo? Haleluya. Na sisi kama wokovu, ni nani anayeweza kututenganisha na upendo wa Kristo? Akaitaja mambo mingi, maneno mingi sana hapo, akasema, alikuwa anauliza, je, ni dhiki au ni shida au ni adha or distress or persecution? Haleluya. Au njaa au uchi. Sijui kama ukifikiria wanasema uchi ni kurarukiwa na nguo. Haleluya. Sio hivyo. Wakati huo watu wa Roma, Jews na Romans walikuwa wanatesa Wakristo kwa kuwasulubisha juu ya msalaba wakiwa uchi. Haleluya. Kwa hivyo Paulo alikuwa anauliza, wewe unakataa Mungu kwa ajili ya uchi, usiendelee kuonekana uchi juu ya msalaba. Haleluya. Akasema sio hivyo, hata sio upanga, hata sio nini. Hakuna jambo, hakuna ile kitu inaweza kukutenganisha na Mwenyezi Mungu. Kuna wimbo inasemanga, kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Mambo mingi ila tuna hata unasema bwana yangu ananidhulumu, bibi yangu ananidhulumu, zote tungekuwa tumeziweka pale, lakini anauliza ni kitu gani inaweza ikanitenganisha na Mungu Muumba wangu? Haleluya! Wewe sijui kama unajiulizanga maswali kama haya, ni jambo gani inakutenganisha na Mungu? Bwana apewe sifa. Saa zingine naonanga mtu amekasirika tu, sijui anakasirishwa na Mungu, sijui anakasirishwa na wale watu wanashiriki naye. Anasema leo ni Jumapili, lakini leo nitashinda nikifua nguo. Haleluya! Ameuliza ni uchi inaweza kukutenganisha na Mungu, ni uchafu wa nguo unaweza kukutenganisha na Mungu, ni biashara yako inaweza ikakutenganisha na Mungu. Mungu hawezi kutenganishwa na jambo lolote, hata kama ukiwa na nini. Bwana apewe sifa. Hata kama ni utajiri hawezi kutenganisha na Mungu. Maana kama mtu anaweza katajirika na sikio ya siwezi nikaenda kwa kanisa, nikiwa na limousine pale, lazima niende hata Mombasa, lazima hata niende Kisumu nikajionee bahari ya Kisumu, ama niende nikaone bahari ya Mombasa. Bwana apewe sifa. Kwa ajili ya utajiri unakusumbua, lakini Biblia inasema hapa hakuna jambo lolote linaweza kukutenganisha na wema wa Bwana, hata kama ni pesa. Haleluya, haiwezi kukutenganisha na Bwana. Kwa hivyo sioni jambo lolote tu inaweza kutenganisha na Bwana, hata kama utaelewa namna gani. Leo ndio atasema ukinichapa kofi, hiyo haiwezi ikaniacha nitengane na Bwana. Haleluya. Maana Bwana bado Mungu yuko, hata kama uchapwe, hata kama ukae uchi kwa msalaba, Mungu anakuwa Mungu. Haleluya. Kwa hivyo sioni nyinyi wakati mnakaa kwa ushirika, mnashinda mkizozana, huyu aliongea maneno yangu, huyu aliongea maneno yangu. Sasa hiyo ni jambo gani? Be content of what you have. Kama wewe ni kiongozi wa ushirika, ongoza ushirika. Haleluya. Wacha watasema waseme namna gani, lakini bado umesimama vizuri na Bwana wako. Haleluya. Kwa hivyo hakuna kitu inaweza kutenganisha na Mungu. Useme sitaenda kwa kanisa sababu watu wa kikundi changu wananichekea. Haleluya. Wewe sitaki kuambia ati umeshindwa, lakini usije ukakaribia kitu kama hicho. Bwana apewe sifa. Kwa ajili hakuna kitu inaweza kutenganisha na nini? Na Bwana. Haleluya. Mlizi tusome ingine. 36.
Haya, mstari wa 36 katika Warumi 8 inasema hivi: kama maandiko matakatifu yasemavyo, kwa ajili yako twakikabili kipo kutwa kucha, tunatendewa kama kondoo wa kuchinjwa.
Haleluya. Hiyo ilikuwa inaenda kama, hebu msoma. Sijui kama ni Psalms 42:22, kama kitu kama hicho. Lakini hiyo alikuwa anasema sisi tunakaa kama kondoo, haleluya, ambao wanaenda kuchinjwa. Kila siku tuwachinjwa. Wewe kila siku wachinjwa na maneno. Bwana apewe sifa. Huwezi ukachinjwa na kisu, lakini kwa maneno kila siku unachinjwa. Umefanya hivi, umetenda hivi. Sisi tumekaa kama kondoo. Haleluya. Kwa hivyo hata kama tukikaa kama kondoo, kumbuka pale tuna Mungu yule. Haleluya. Tuna ule Roho wa Mungu anatuombea wakati tuko na shida, wakati tuko na tunaugua magonjwa mengine hata hazikatajwa. Biblia inasema hivi. Si Biblia inasema hivyo? Yale magonjwa tumegonjeka hazikatajwa na mdomo. Bwana apewe sifa. Sababu ni mazito, ingine sijui. Oh, God. Kwa hivyo inasema nini? As it is written, for your sake we are killed all day long. We are accounted as sheep for the slaughter. Kila wakati unaona kama ili kondoo inaenda kuchinjwa, hakuna mtu ako na haja na wewe. Kwa hivyo wewe ni jukumu lako kukaa ukijua Yesu Kristo ndiye mwokozi wako. Haleluya. Hata kama unaelekezwa kichinjio, kumbuka hata kama nikielekea njia, kumbuka hata kama wakinisema, kumbuka hata wakiniwekea mambo, bado Kristo ako. Haleluya. Na hakuna kitu kinaweza kutenganisha yeye, hakuna kitu hata nini. Kwa hivyo sioni jambo lolote tu la kufanya mtu akose kwenda katika nyumba ya Bwana ama akose aseme aligocheka. Kuja kama mahali hapa, kama hebu angalieni, unasemaga tu atuwe ni mgonjwa tu huko nyumbani. Haleluya. Nyumbani ni hospitali. Kuja hapa kwa kanisa, ukaa hapa tukuombee, upone. Mikono ya Mungu upone. Na hapa tumeambiwa bado Roho Mtakatifu anakuombea kwa yale magonjwa hata hujui. Sababu wengine wakiulizwa umegonjeka wapi? Nasikia mwili yote inauma, hajui ni wapi, lakini Kristo amesema aje? Roho wa Mungu anatuombea kwa yale magonjwa ambayo hayatajwa na binadamu. Haleluya. Kwa hivyo hakuna siku mtu anasema nafanya hivi kwa ajili ya hii. Yesu Kristo.
bado ako uhai. Kwa hivyo mwanzo ilikuwa anasema kama Mungu hakuacha mtoto yake, alikubali hapo msalabani kwa ajili ya Kristo, alikufa kwa ajili yako. Lakini waanza kusema haya na yale yanatendeka, unakosa kumbuka damu ya Yesu Kristo ambayo ilitirika katika msalabani. Haleluya! Ni jukumu lako kukumbuka hii maneno. Ndiposa nilianzia kusema kwamba hii neno la Mungu hukata ikienda na ikirudi. Hata mimi hukatwa naye, hata nimekatwa hata saa hii. Kwa hivyo ukisikia umejeruhiwa, mwambie Mungu, nimechukua hatua kutoka leo, hakuna kitu itanitenganisha na Bwana. Haleluya. Nikuchukua hatua, hakuna kitu itanitenganisha na Bwana. Hata kama ni mashida, hata kama ni njaa, hata kama ni kurarukiwa. Si unaona watu wanasema, mnasema kurarukiwa. Watu siku hizi wamechukua mtindo wanararua nguo. Sijui Mungu anasemaje akiwa mbinguni. Mnalia mwendi kanisa si sababu nguo zinararuka. Uko na nguo chafu. Siku hizi si chafu inavaliwa akienda town. Ni ile imerarua katata jeans and whatever. Haleluya. Kwa hivyo usiseme nguo yangu ilikuwa chafu, sikupata nguo ya kwenda kanisa. La, faa hiyo imeraruka. Ukija hapa tutaona kama ni fashion. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kusiwe na kisingizio yoyote ya kusema sifanyi hivi kwa ajili ya hii, maana Kristo akafa msalabani kwa ajili yako. Na uhai yako atakupa. Haleluya. Ni kitu gani itakutenganisha na Bwana? Haleluya. Mchungaji, soma hiyo ingine.
Kitabu cha Romans chapter 8 mstari wa 38, 37 samahani. Lakini katika mambo haya yote tumepata ushindi mkubwa kwa msaada wake yeye aliyetupenda.
Haleluya. We are more than conquerors. Sisi ni washindi juu ya washindi. Haleluya. Hata kama gani yakuje, Biblia inatuambia sisi ni washindi kwa juu ya washindi. Wale wanashinda tuko mbele yao. Kwa Kiingereza inasema namna gani? For I am persuaded that yet in all these things we are more than conquerors through him who loved us. Kwa Yesu aliyetupenda, yeye anatufanya tuwe washindi juu ya washindi. Haleluya. Kwa nini sio jambo ama sio kitu inaweza kufanya wewe unakishindwa ama unaogopa hii maneno? Usiogope jambo lolote. We are more than conquerors. Haleluya. Na ukitaka kujua we are more than conquerors, angalia mahali tuko. Angalia vile tulikuwa. Tuko namna gani sisi? We are more than conquerors. Kwa ajili ya Yesu Kristo. Yesu Kristo akamwagika damu msalabani kwa ajili yetu. Kwa hivyo hakuna siku ile atakubali tuhangaike tukiwa hapa. We are more than conquerors. Wewe ni mshindi wa washindi. Wewe umeshinda yote. Hata ukitembea kwa ploti yako usione hata kama una pesa, tembea kama mtoto wa Mungu. Mungu ameshindaniwa, Mungu ameshindaniwa. Haleluya. Hata kama mambo yako imekaa namna gani, hata kama wewe mwenyewe umekaa namna gani, hata kama umeparara, kuja katika nyumba ya Bwana, wewe ni mshindi. Haleluya. Bwana apewe sifa. Urithi soka na nyingine, karibu soma.
Haya, tusome mstari wa 38. Maana ninajua hakika kwamba hakuna kitu kiwezacho kututenganisha na upendo wake, wala kifo, wala uhai, wala malaika au nguvu nyingine za mbinguni, wala yanayotokea sasa, wala yatakayotokea baadaye, wala mamlaka, wala ulimwengu wa juu, wala wa chini kabisa.
Haleluya.
Hakuna kiumbe chochote kitakachoweza kututenga na upendo wa Mungu katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata kama ni nini, inasema nini? For I am persuaded that neither death nor life. Hapo Paulo alishikanisha mambo ine mbili mbili. Kama ni kifo ama uhai, hakuna kitu. Hata kama utaishi uhai miaka yote, hakuna kitu kitakutenganisha na Mungu. Hata ukifa hakuna kitu kitakutenganisha na Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo usionage kutetemeka ati kuwa Mkristo utakufa. Sisemi watu waende wakakufe, lakini ngojea Bwana, na hata ukifa hatakuacha. Bwana apewe sifa. Anasema hata kama ni malaika kutoka juu mbinguni asikutenganisha na Mungu. Bwana asifiwe. Hakusikutenganisha na ile upendo wa Yesu Kristo, ile ilifanya Ya maroho machafu isikuangamize uone ati wewe umeshindwa. Maana anasema namna gani? Wala mauti wala uzima, hata kama umenona hakika huu God. Bwana asifiwe. Unaona wewe uko na uwe mzuri, wewe uko mzuri kabisa, hakuna mali inakuuma. Wengine wamegojea wanakataa kuja kanisa, lakini inasema kama ni magonjwa ama kama uzima, usione wewe ni mzuri sana uende ukatembee town vile uko mzuri na vile uko na nguvu. Haleluya. Inakataa hivyo, hata kama nini, hata kama uko na uzima. Inasemaje tena? Wala malaika, hata malaika wa mbinguni sikubali, wala wenye mamlaka, hata kama watu wako na mamlaka gani, wasikutishe na usiogope, wasikutetemeshe na nini. Hata kama mna mamlaka gani, hata kama serikali ikisema tuanze kufanya hivi, tusikubali. Kama sio mambo ya kimungu, hiyo tunakataa. Kaa kwa laini yako na Bwana. Kuna wimbo watu walikuwa tulikuwa naimba zamani, sijui kama tunatakumbuka. Simama imara umtetee Bwana Yesu. Simama
Mama imara umtetee Bwana Yesu.
simama.
Mama imara umtetee Bwana Yesu. Mtetee Yesu naye atakutetea.
Haleluya. Unaambiwa simama umtetee Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Na wewe wakati utakuwa na shida na dhiki, lazima atakutetea. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sio ni jambo lolote, hata kama ni mauti, hata kama ni maroho machafu, hata kama ni uzima uko nayo wa aina gani, usitetemeshwe na usiwe na kisingizio ya kukutoa kwa upendo wa Mungu. Haleluya. Mchungaji, umesoma mpaka 39, si ndio? Ikafika mpaka mwisho. Kwa hivyo hiyo ni jambo moja. Mtetee Yesu Kristo na wakati ikifika atakutetea. Barikiwa sana na Bwana.
Wow, wow, wow. Wow. Mwathani agocwo. What a day. Leo inaonekana mambo yalivyo si mchezo. Bwana asifiwe. Si mchungaji amehubiri vizuri? Tupige makofi mazuri. Kama venye unaonaga ya kwamba wakati tunasoma theology, najua Munene anapenda kusema hivyo sababu mambo mengi tunafunzwa pale ili we apply them wakati tuko katika huduma ya kuhubiri. Tulikuwa tunaona kila nabii from the major to the minor prophets alikuwa na kazi yake. Bwana asifiwe. Unajua mchungaji Mwangi nimemzoea kwa ile mahubiri ya kuchallenge, si ndio? Si mnajua hivyo? Ile ya kuchallenge, ile anakuachaga ukijirudia, lakini ya leo imekuwa ni ya kuhubirisha. Bwana asifiwe. Na si imekuwa moto. Tupige makofi mazuri sana. Mungu akubariki sana mchungaji na akutendea leo. Leo ilikuwa moto kabisa. Leo ilikuwa ni moto sana. Iko sawa hiyo. Imeingia vizuri ya kwamba hakuna jambo lolote inaweza kutenganisha na upendo wa Yesu. What a preaching. Hallelujah. What a message. Praise God. Niĩ ngĩmenya gũtirĩ ũndũ ona ũmwe. By the way, you know our problem is that we forget. We quickly forget. We easily forget yale tumeambiwa. Yaani ngĩthiĩ ngĩririkanaga o mũthenya gũtirĩ kĩndũ kĩngĩndigithania na wendo wa Ngai ona ingĩaga. Ũguo nĩ kuga ona ingĩaga. Ona mũrĩithi ũyũ angĩmenania onakorwo nĩwe wanjiarire. Ngai kana tiguo araiga. Mwathani agocwo. Ona mũngĩndega inyuothe, ona ũngĩingatwo mani, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgũtigithania na wendo wa Ngai. Yaani gũkorwo tu inenda ndi gũkorwo tu nĩwendetwo nĩ Ngai. Yaani Ngai nĩ akwendete. Ndũĩ kaĩ wendo wa Ngai arĩ kĩ? Na ĩndĩ akorwo nĩekĩte atĩa? Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩndigithania na wendo wa Ngai. Ndibatiĩ uga atĩrĩrĩ, ona korwo no mũnjuke, na githĩ tũticukĩtwo, na githĩ mĩcene ĩtĩkĩarĩtio, ona korwo no marie mũcene waku, ũndũ ũcio ndũbatiĩ gũtigithania na wendo wa Ngai. Mwathani agocwo. Atĩ akaigua nĩ gakũboire, gatigati gũkũboa nĩ hĩndĩ ũbatiĩ gũka tene biũ, nĩgetha mwendane na Ngai biũ. Mwathani agocwo. Mchungaji, Mungu akubariki sana na akutendea leo. Ni neno nzuri sana.
Na neno la